Wa jana Namungo alikuwa bora zaidi kama Mwinyi hapo alivyotoka kuzungumza Zahera jana. Namungo aliamua kubaki kwenye ile falsafa yao ya kushambulia zaidi kwa kutumia counter attack, na wale watu wao wanne katika eneo la mbele siku zote waga wana hatari sana, wakina Jacob Masawe, Kevin Sabato. Nilipenda surprise ya Ayubu Sentawa kwenye mchezo wa jana, kwangu sikutegemea kuona kama angeweza kuanza, lakini Mwalimu Mwinyi Zahera alimwanzisha. Kwa nini? Mwalimu alikuwa anahitaji kasi zaidi kwenye eneo la mbele, ukimplus juu Pius Buswita, Kevin Sabato, Ayubu na Jacob Masawe, Namungo akae nyuma zaidi ya mpira, alafu akishawapokonya Simba mpira washambulie kwa kutumia counter attack. Yes, na kwenye zile principle za kushambulia kwa kutumia counter attack lazima uwe na kuwe kuna communication kwa wachezaji wote ambao wanacheza kwenye eneo la mbele, lakini pia lazima kuwe kuna ile fitness, wachezaji wawe fit. Na ukitazama jana wachezaji hao wanne ambao nimewataja ambao walikuwa wanacheza kwenye eneo la mbele la Namungo walikuwa na hivyo vitu vyote viwili. Ile hali ya mawasiliano, tukichukua mpira, kwa sababu counter attack ni tendo la haraka sana, linahitaji muwe mmefanya mazoezi ya kuwasiliana. Bwana, mimi ninapokimbia, ninapokwenda unatakiwa uwe wapi? Lakini fitness, unaweza ukakimbia ukadondoka chini kama haupo fiti zaidi kwenye kufanya counter attack. Kwa hiyo Mwinyi alifanikiwa zaidi kwenye mchezo wa jana kutengeneza hivyo vitu viwili kwa wachezaji wake, na viliwapa sana shida Simba kwenye mchezo wa jana. Binafsi naamini hata kama Simba ingekuwa fiti kwenye mchezo wa jana, bado Namungo angewapa game tough. Namungo ni miongoni mwa timu ambazo zinatoa game tough kwa hizi timu kubwa, na si kwa bahati mbaya. Yanga mwenyewe tuliona mpaka kipindi cha pili ndo alikuja kushinda kwenye mchezo wa kwanza. Kwa hiyo inakuonyesha jinsi gani tu Namungo ambavyo wachezaji wake wanajitoa zaidi kwenda kucheza hii michezo mikubwa na kuonyesha game tough. Kwa hiyo
Umesikia kauli ya Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, kwamba wanapambania bado kuna kitu wanakitafuta, lakini wanachotafuta sasa hivi ni kwenda klabu bingwa barani Afrika. Sasa hivi ule usemi kwamba wanawania ubingwa wa ligi kuu soka ya Tanzania bara ni kama unaanza kushuka hivi. Unadhani tayari wameshatupa taulo?
Unajua mimi nilikuwa ninawapatia nafasi sana, lakini kiukweli itakuwa ni maajabu sana Simba kumaliza nafasi ya pili kwa michezo ambayo wamebakiwa nayo na michezo ambayo Azam wako nayo kwa hivi sasa. Yaani sioni kama kuna dalili, kwa sababu Azam sasa hivi nikiwatazama wapo na ile consistency ya kupata matokeo tofauti na Simba.
Ndio.
Simba hawana consistency ya kupata matokeo, na ukiwatazama Azam mechi zao ni chache tofauti na Simba. Wanaomba hata ligi moja, niliona ameandika yeye hatuangalia mechi za Simba mpaka ligi iishe kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Unajua Simba ingekuwa haina tuseme hatuitazamii kudondosha alama, ningeipa kumaliza nafasi ya pili. Lakini ukitazama ratiba ya michezo ambayo iko kesho kutwa wanacheza dhidi ya Mtibwa, si ndio? Baada ya hapo pia kuna baadhi ya michezo mingine ambayo ni migumu. Kwa hiyo binafsi nadhani ni maajabu pekee ambayo yatahitajika kuifanya Simba imalize katika nafasi ya pili. Mimi nilikuwa nawapa matumaini makubwa kwa sababu nilijua hata kwenye hii michezo mingine, kwa mfano kwenye mchezo wa jana kama wangeokota alama alafu mchezo wao wa Azam wangeenda kumalizana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kwa kile ambacho kimetokea jana, moja kwa moja sioni nafasi ya Simba kwangu mimi binafsi kumaliza nafasi ya pili kwenye ligi kwa msimu huu.
Haya. Johannes naye akasema hivyo hivyo kwamba kwa namna ambavyo anatazama ni ubingwa kwa Simba ni ngumu au kumaliza nafasi ya pili. Umesema ubingwa nafasi ya pili bwana Johannes.
Na nafasi ya pili ni vigumu wao kuweza kumaliza kabisa.
Zote zote.
Zote zote ni kutokana na performance ambayo wanaendelea kuionyesha. Yaani kwangu binafsi ningeamini kwamba Simba ana uwezo wa kumaliza nafasi ya pili, basi ni kwenye mchezo wa jana angeweza angalau kupata alama 3. Lakini tunaona performance ambayo anaionyesha katika mchezo wa jana, wachezaji wanavyoperform. Kitu kinachokuja kusikitisha zaidi ni kauli ambazo afisa habari anatoa yeye mwenyewe, anakuambia kwamba kuna baadhi ya wachezaji tunawaforce kuweza kucheza mechi lakini hawako fiti. Mfano akamzungumzia kama Kibu au Babakari, anakuambia ni wachezaji ambao yani ukimgonga kidogo basi jua kuna hesabu ambayo Mwalimu Mgunda na Selemani Matola wanakiwaza kwamba hawa wachezaji tuwaforce kuanza hii mechi ama tuache wapumzike. Yeah.
Kwa hiyo kutoka kwa Kibu jana kuna namna ambavyo kumewasiri Simba, kwa sababu amezungumza hapa Mwinyi Zahera kwamba ukimruhusu Kibu akukokote mita 10, 15, 20 unaumia. Unadhani kuliwaathiri Simba kwenye mechi ya jana?
Kulileta athari kwa Simba kwa sababu Mwinyi anavyocheza jana, kwa jinsi ambavyo nilitazama, Walikuwa wanacheza zaidi kwa kutegemea, walikuwa na namba nyingi ya watu ambao wanaweza kucheza pembeni, yani watu ambao wanatokea pembeni. Ukimtazama Ayubu Sentawa, muda mwingi sana anakimbia pembezoni mwa kiwanja, Pius Buswita, Kevin Sabato, Kongwe Kiduku, si ndio? Kwa hiyo ukitazama moja kati ya ubora mkubwa ambao walikuwa na utegemeo ni kupita pembeni. Kwa hiyo anapotoka mchezaji ambaye na yeye pia ana uhatari zaidi kwenye maeneo ya pembeni, inakuwa ni furaha kwao. Ingetoka mtu kwenye eneo la katikati, Namungo jana, setup ya Mwinyi Zahera, kila mwalimu waga na setup ya mchezo, yani target yake mwalimu katika eneo lipi. Namungo angekuwa na target kwenye eneo la katikati, alafu angetoka mchezaji wa katikati, wangefurahia kweli kweli, lakini target ya Mwinyi jana ilikuwa ni kwenye maeneo ya pembeni, na alafu anatoka mchezaji ambaye anacheza kule kule pembeni. Na maana umesikia hapo Mwinyi alizungumza kwamba tangia mwanzo mwa mchezo alikuwa anawaambia wachezaji wake wasimpe nafasi Kibu ya kukimbia zaidi, kwa sababu ana kasi na uwezo mkubwa zaidi. Kwa hiyo target ya Namungo jana au setup ya mwalimu ilikuwa ni kwenye eneo la pembeni, na Kibu alikuwa anacheza kwenye eneo la pembeni. Kwa hiyo kuna athari kwa namna moja ama nyingine ambazo aliziweka kwenye mchezo wa jana.